Huyu ndiye mkulima hodari. Mkulima hodari wa viazi vitamu.
Viazi hivi mpaka hapa vimetimiza miezi 3, lakini kiwastani mbegu hii ni mbegu ambayo inalimwa kwa ajili ya kuliwa haraka, kwa maana kuvunwa na kuliwa kabla ya miezi 3. Kuna viazi vya miezi 3, 4, 6, miezi 2, 2 na nusu. Nyingi sana ni mbegu ya miezi 2 na nusu ndio inapatikana sana mtaani. Kwa hiyo viazi hivi vina miezi 2 na nusu na imepitiliza nusu nyingine na kuingia miezi 3. Ila mpaka hapa mtu ukivivuna unakuta asilimia kubwa vimekomaa na vimeanza kuharibika, kubunguliwa na wadudu. Kama unavyoona, japo havijabunguliwa vyote, ila ndo kwanza vinaanza. Baadhi unakuta kati ya viazi 10 unaweza kukuta kimoja ndo kimebunguliwa. Na jambo la kushukuru Mungu kwa sasa mvua haijanyesha. Ina maana mvua ingenyesha, ile udongo ukiwa na maji kijumlisha na umri wa viazi wenyewe vinaoza kabisa, mbali na kubunguliwa na wadudu vinaoza. Kwa hiyo kwa mapenzi na mtazamo wa haraka haraka kwa mtu anayetamani kulima viazi, binafsi nashauri mtu akalima viazi vya mwezi 1 na nusu ili iwe rahisi kwake kupata chochote kitu ndani ya muda mfupi. Maana njaa haipigagi hodi. Unaweza ukalima viazi vyako vya muda mfupi na huku ukalima mazao mengine ya muda mrefu yakawa yanapokezana na mazao mengine.
We, kumbe kuchimba kazi. Mi nimeinama kidogo kiuno kinauma. Ah, he.
Pole sana. Kama unavyoona, japo huoni shamba lote kwa ujumla, lakini eneo hili lililima matuta 25, na kati ya 25 kila tuta moja likivunwa lina wastani wa kuingiza shilingi 10,000. Hivyo ni viazi tu vya kawaida ambavyo havitumii hata nguvu nyingi katika kulima na havihitaji elimu sana, havihitaji ujanja ujanja mwingi, zaidi tu ni kupiga matuta, kulima, panda, basi biashara inakuwa imeisha.
Ndiyo.
Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sana kwenye channel yetu ya Mini Farm Program, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe channel hii.